Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Na wakaribishwa wote ambao tuko hapa. Mimi leo sina maneno mengi. Nimewakaribisha hapa kwa kazi moja tu. Hii ni ikulu yenu. Mimi ni mpangaji tu. Wenye ikulu ni ninyi. Na ndiyo maana sikubagua. Hata wa vyama vingine nimewakaribisha. Kwa kutambua tuna wajibu wa kujenga Tanzania moja. Historia ya ikulu hii mlishaambiwa. Maamuzi ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mwaka 73 yakiongozwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yalikuwa makao makuu yawe Dodoma. Mwaka 73 mimi nilikuwa darasa la sita. Nilikuwa darasa la sita Chato shule ya msingi. Maamuzi haya yakawa yametolewa. Na si ajabu hata sikuelewa elewa maamuzi ya kuhamia Dodoma na nini, sikuyaelewa vizuri. Nimekuja kuingia kwenye siasa mwaka 95 nilipochaguliwa rasmi kuwa mbunge, na kwa heshima kubwa Mzee Mkapa akaniteua kuwa naibu waziri wa ujenzi. Baada ya hapo nimekaa serikalini kama waziri kwa miaka 20. Sikuwahi kugombea kiti chochote cha neki. Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa mjumbe wa kamati kuu wala mjumbe wa neki katika miaka yangu yote 20 nikiwa waziri. Na walipokuwa wakiniomba nigombee, sikugombea. Sikugombea kwa sababu moja tu. Kama rais ambaye ndiyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nimeshindwa kumshauri kwenye baraza la mawaziri, kwa nini nipitie tena njia nyingine kule pa kwenda kumshauri? Nikaona nimetosha na uwaziri, nisipoweza kumshauri kama waziri, hata ningekuwa mjumbe wa neki siwezi nikamshauri akanisikiliza. Niliwaachia wenzangu wafanye huo ushauri kupitia kwenye njia nyingine. Lakini nawashukuru wajumbe wa mkutano huu, mlikubali kwenye mwaka 2015 mkanipa nafasi hii ya kuwa mwenyekiti na kuwa rais. Ninafahamu ni kazi kubwa, ni kazi yenye majukumu mengi, lakini kwa ufupi ni kazi pia yenye matusi na mateso. Lakini nimeifanya kwa sababu ya nguvu zenu na msaada wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo narudia tena kuwashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Narudia pia kuwashukuru sana wana CCM wote, lakini pia nawashukuru wote wa Tanzania wa vyama vyote, makabila yote, kwa jinsi walivyotoa ushirikiano mkubwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Lakini nawashukuru sana viongozi wa dini, dini zote, Waislamu, Wakristo, Wasabato, wa nani, hata wenye dini za asili, kwa jinsi kwa pamoja walivyomtanguliza Mungu kuliombea taifa hili mpaka sasa tuko salama. Lakini napenda pia kuchukua nafasi hii kuvipongeza na kuvishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama. Vimefanya kazi nzuri sana. Watu wasione vyaelea vinaundwa. Wakati naingia madarakani palikuwa na matatizo sana kule Rufiji na Kibiti. Inawezekana tumeshasahau. Watu walikuwa wanapigwa marisasi. Kuna ndugu zetu polisi walikufa wengi tu, zaidi ya 20 na kitu.
Lakini vyombo vya ulinzi na usalama vilijipanga sawa sawa. Na ndio maana najishukuru sana vyombo hivi kwa kuifanya Tanzania iwe ya amani. Lakini napenda ndugu zangu kuwashukuru ninyi mliochukua muda wenu kutoka kwenye maeneo yenu mpaka kuja hapa Dodoma. Historia ya Chamwino mmeelezwa. Tumeanza kuweka mikakati mbalimbali ikiwa ni pamoja na kujenga ukuta wa kilomita 27. Ukuta umemalizika na umejengwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kupitia vijana wetu wa JKT. Wamefanya kazi kubwa sana usiku na mchana. Baada ya kujenga ukuta wa Mererani, niliwaita wajenge ukuta huu. Lakini ukuta huu kama ambavyo mmeelezwa, ikulu hii ni kubwa kuliko ikulu zote nafikiri duniani. Wakati tumeamua kuhamia hapa, zipo nchi mbalimbali zilijipanga kuja kutujengea ikulu. Nikasema hii ni dharau. Ukimruhusu jirani mpaka akakutandikia kitanda chako cha kulala na mke wako, siku nyingine atafanya maajabu. Au akujengee chumba, atajua hiki chumba cha kulala, hiki cha watoto, hii toilet, jamaa jirani. Alafu jirani mwenyewe awe na nguvu nyingi, ujue hapo familia yako haipo. Yule jamaa atarudi kinyume nyume, akishindwa kuchukua mke wako atachukua mabinti zako, hata majirani atawachukua. Tukasema hii ikulu itajengwa na Watanzania.
Subscribe Mwananchi Digital.